Na kwingineko ni kwamba wanafunzi wanaosomea udaktari katika chuo kikuu cha Moi Eldoret wamekaa chuoni kwa miaka 9 badala ya 6 ili kukamilisha masomo yao. Hii ni kutokana na migomo ya mara kwa mara katika chuo hicho. Wanafunzi hao wamepoteza matumaini na hawajui ni lini watakamilisha masomo yao na kufuzu. John Wanyama aliwatembelea na hii hapa taarifa yake.
Ndio taswira ya mambo katika chuo kikuu cha Moi. Na hakuna chochote kinachoendelea licha ya chuo kufunguliwa rasmi. Tunawakuta baadhi ya wanafunzi wakijadiliana wenyewe kwa wenyewe, wakiwa na huzuni wanaposimulia masaibu yao.
I came here with so much hope, with so much dream, but with all the delays, it feels like you're crushed.
Ever since we started first year, we have been hit by about 6 strikes, and those 6 strikes have taken at least 2 months.
Baada ya kucheleweshwa kwa miaka kadhaa, Lini Ndegwa alikuwa na matumaini kwamba hatimaye atafuzu mwaka huu.
We thought by 19th of December we'd be out of this place. And my mom, personally, she was so excited. She had the whole graduation planned. I mean, she's just really, really frustrated.
Victor Kigen alijiunga na chuo hiki mwaka 2016 akitarajia kumaliza baada ya miaka 6, lakini bado yuko chuoni.
No, the notion out there is, first of all, maybe I dropped school.
We are your children. We didn't want to be here. I mean, we are all bright people. We deserve better.
Ochieng Francis Ouma anasema kijijini nyumbani alikuwa mfano wa kuigwa, ila sasa wengi wanamcheka.
I would say embarrassing or shameful because those who are currently in their first year in the campuses, those are people who, while we were joining campus, they were in class 4.
They are wondering why I've taken so long. Some of them have lost hope in the profession.
Mkuu wa chuo cha udaktari Profesa Robert Kuremotenge anaomba serikali kuingilia kati kuwaokoa.
So we don't know the fate of our students. Actually, our students are going, the 6th years are now into their 9th year.
Uchungu na machozi wanaopitia wanafunzi hao, wanajiuliza ni nani atakayesikia kilio chao angalau waweze kurudi madarasani, waweze kutimiza ndoto zao. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.